Sheikh Kisugu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mungu anasaidia.
So Mungu anasaidia, Mungu anatenda kwa uwezo wake.
Mungu anatenda.
Yes.
Chungu cha ngapi leo Sheikh?
Bwana swali gumu, lakini naamini kati ya cha 17 au 18. Kwa sababu nimeanza kufunga pale ambapo tulipoanza kufunga.
Mwezi. Tuanze hapa, kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea hususan kwenye swala letu la mpira wetu wa Tanzania juu ya baadhi ya kauli mbalimbali, na tulimshuhudia aliyekuwa msemaji wenu wa zamani Bugatti Haji Sunday Manara anamwataki sana Wallace Karia, rais wetu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Pengine kile ambacho alichokisema watu wengi sana walitaraji kuwa Young Africans watatoka kutoa tamko kana kwamba kile ambacho alichokisema kukikemea, ila Young Africans mpaka sasa hivi hajatoa tamko na ameacha kana kwamba kwenye zile speech ambazo alizokuwa anasema Haji Sunday Manara, nyuma yake kuna watu ambao wapo wanatoka kwenye taasisi ya Young Africans.
Unajua mimi nimemsikia Haji na nimeshazungumza mara nyingi kuhusu Haji, lakini kimsingi yeye ni mtazamo wake. Lakini ubora wa Rais Karia mimi naamini kwamba kila Mtanzania anajua kwa namna ambavyo utendaji wake wa kazi aliofanya hususan katika mpira wetu na ubora wa mpira wetu hivi sasa kila mmoja anaujua. Umefika mahali ambapo kila mmoja sasa anaona soka yetu linakwenda kule ambako Tanzania tunakokwenda. Lakini shida iliyopo kwenye football sasa hivi watu wamevamia. Watu wanakuja kwenye football wakiwa na interest zao. Kuna namna huyu amefanya nini na huyu amefanya nini. Lakini kimsingi mimi lazima niseme tufike mahala lazima tuheshimu mpira wa miguu. Lakini pia sisi wazungumzaji ambao tunapata bahati ya mara kwa mara kuzungumza na online media hizi, lazima tuende tulinde utu wa mtu. Kwa kupata nafasi kuongea kwenye media haitoi fursa ya wewe kwenda kumdhalilisha mtu na kuondoa utu wake katika wanadamu wake. Lazima tubaki katika mstari, lazima tuheshimu utu wa mtu, lazima tumheshimu katika utaratibu wake. Kama tuna yetu ya kuzungumza, basi lazima kwamba tuyazungumze, lakini utu wake mtu baki uko pale pale. Leo ubora wa Rais Karia kila mmoja anaufahamu. Na mbaya zaidi, kuna vijana wameingia katika siasa ambazo hawastahili kuingia nazo. Leo unapokwenda kumzungumzia rais wa TFF, lazima uzungumzie kwa nidhamu iliyokuwa ya hali ya juu. Usizungumze kana kwamba unazungumza na muuni mwenzako mtaani. Lakini umesema umemsikia aliyekuwa msemaji wa Simba zamani, hivi sasa ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa maana unakwenda kumzungumzia Haji Manara. Kwanza lazima ukubali leo hata viongozi wa Yanga wanapoamua kwenda kuitisha mkutano, Haji Manara hawezi kuingia katika mkutano wa Yanga.
Hahusiki kabisa
Haji Manara hawezi kuingia kwenye mkutano wa Yanga. Kwa nini Haji Manara hawezi kuingia kwenye mkutano wa Yanga? Mkutano wa Yanga hauruhusu kwa katiba yao kila aliyekuwa mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans kuingia kwenye mkutano wao.
kwenye mkutano huo. Kwa hiyo
Maana yake walioteuliwa kikatiba ni mwenyekiti kikatiba, ni katibu kikatiba, mweka hazina kikatiba na wajumbe watatu.
katiba hiyo ameteua.
Hiyo ni katiba ya Yanga. Leo Haji Manara atapenyea upenyo gani ambao ombi lake alilolitengeneza viongozi wakaamua kwenda kuweka mkutano, yeye hawezi kupeleka maoni yake aliyakuwa yeye hawezi kuingia kwenye mkutano wa Dar es Salaam. Yeye akitaka kuingia kwenye mkutano wa Yanga athibitishe anaingia kama nani. Je, kama mwenyekiti wa tawi au mjumbe wa tawi au kwenye management ya Yanga yeye yumo?
Na kwa hivyo vyote yeye hayupo, Manara ni mwanachama.
Nanyi waandishi wa habari kuna muda lazima muulize maswali, sio mnaitwa tu kwenye place mnakubali katika kile ambacho mtu anachokizungumza. Mimi najua katiba ya Yanga
Inafuatilia vizuri
na naisoma kwa sababu najua iko siku nitakutana na maswali kama haya ambayo mnafanyaje, mnaoniuliza leo. Haji Manara kwenye mkutano wa Yanga haingii. Kama yeye mwamba anaweza kubisha aseme Kisugu muongo, mimi naingia, aseme.
kwenye mkutano mkuu.
Aseme. Na ndio maana management ya Yanga hawawezi kuitisha ule mkutano, hawawezi kukubali yale maombi, kwa sababu mtu aliyetoa ombi hana kikatiba sheria ya kuingia kwenye mkutano wa Yanga.
Kama umepuuzia hana vigezo.
Hana vigezo.
Lakini Haji Sunday Manara ana kauli zake kama anajiamini hivi juu ya kile kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa hivi. Watu wengi sana wanajiuliza Haji Sunday Manara kana kwamba anajiamini kupitiliza.
Anayejiamini anaweza kufungwa.
Uamini kwamba miezi 6 iliyopita ndio amemaliza kifungo chake?
Nakumbuka vizuri.
Shida iliyopo, kuna muda kuna watu walijenga taswira kwamba wao wakisema hawawezi kujibiwa. Naogopa sana kwenye jamii, wewe ukijiona kwamba una jambo au una uwezo kuliko mtu mwingine. Lakini Simba kuna muda tulikaa tukatafakari, tukasema mwaka ubaya ubwela. Ukisema tutakujibu, ukilia tutakunyamazisha.
Barua moja tu nyingi.
Tuko kimya, hatutaki tena kuzungumza kujibizana hawa. Sisi tumeandika barua moja, tukaweka sisi vigezo vyetu. Umeona sisi tunapiga kelele?
Hamna kelele.
Umeona sisi tunatapatapa? Sisi tumetulia kwa sababu tunachokifanya Simba Sports, management yetu wanajua.
Ubaya ubwela unaingia.
Ubora wa Simba ndio uko hapa na ukubwa wa Simba ndio uko hapa. Siku zote mkubwa anakuwa na kauli moja.
Moja.
Leo hii waandishi fanyeni research. Barua moja ya Simba walioiandika kuipeleka kwenye bodi ya ligi mpaka hivi sasa imesababisha kuna watu wameandika barua 14.
Barua moja tu.
Barua moja tu na yenye kipengele kimoja 1745.
Basi. Kubwa Simba.
Brother, watu wache. Huu kimya una maana. Tuna evidence katika hiki ambacho tunafanyaje? Tunachokizungumza. Wao waende kujibu barua walioulizwa. Hawa wenye vifua wanyanyua vyuma hawa. Mnawajua?
Wale ambao walikuwa getini pale.
Wakaseme tu tunawajua, hatuwajui. Waseme.
Kuna viashiria vya rushwa na nukuu barua ya bodi ya ligi inasema kwa kuna viashiria vya rushwa kwenye mchezo.
Jambo la bodi la ligi, mimi nafikiri mjibuji mzuri wa ligi yupo bwana Boimanda. Hili mimi nafikiri kama hoji Boimanda na majibu mazuri.
Kwa macho yako Kisugu, macho ya kawaida.
Nasema jambo la rushwa lililozungumzwa, mimi sio msemaji wake. Wewe umeliona wapi?
Sina ndo anakuuliza wewe Kisugu.
Wewe umeliona wapi? Limeandikwa kwenye nini?
Kwenye barua ya bodi ya ligi
Ya kutoka wapi kwenda wapi?
kutoa ufafanuzi wa mchezo bodi ya ligi.
Imetoka wapi hiyo barua? Msemaji wa bodi ya ligi yupo hayupo? Mtafute Boimanda.
Wameenda kasi bana.
Mtafute Boimanda.
Wameenda kasi.
Hewa. Hilo ndo langu. Nendeni mkawaambie watani kasi ya kucheza mpira. Mpira unachezwa katika uwanja wa Benjamin William.
Mkapa.
Waje.
Wanataka haki zao
Haki ya mpira kwenye point 3 inapatikana wapi?
uwanjani.
Waje. Waje. Waje tu.
Wamepania sasa hivi, mmekuwa mnasema Young Africans kwenye kesi kadhaa hivi amekuwa hapati ushindi.
Hakuna jambo Dar es Salaam Young Africans walilipania duniani kama kesi ya Bernard Morrison. Kwa mara ya kwanza online kesi inafanyika. Yanga wana mawakili 6.
Kwenye kesi ile ya Mosa.
Walishinda.
Chali.
Watani zangu hao, kuna mambo mengine waje niwasaidie.
Wapatie ushauri.
Si tupo. Simba na Yanga sio maadui, Simba na Yanga ni watani. Kuna muda mwingine watani tuwasaidie. Sisi ndio wataalamu wa hayo mambo.
Wa hizo kesi.
Sisi ndio mafundi wa hizo kesi. Wasitudharau tu akina Kisugu kwa sababu tunaongea kwenye maiki za kina Cawabe hizi. Aje engineer aseme kaka, kwa sababu mimi engineer mdogo wangu kiumri, mimi mkubwa. Isipokuwa kwenye hela yeye amenizidi, ana hela.
Hapo ndio kwa kuzidi injili.
Amenizidi, ana hela. Aje brother, vipi hapa? Mimi nitaona namna ambavyo ya kumshauri. Hivi leo nenda mkawaulize nyi waandishi, wamefaili vipi kesi kuelekea huko kasi. Na nina mashaka. Na nina mashaka. Wewe mwandishi nenda kafuatilie taarifa.
Mashaka gani?
70% hakuna kesi iliyokwenda FIFA.
Asilimia
70 hakuna kesi iliyokwenda.
ni propaganda tu hizi.
Funika kombe mwalalamu apite.
Watacheza mchezo
Unafaili vipi kesi? Katika hali tu ya kawaida, unafaili vipi kesi?
ya kutaka alama tatu.
Nani unakwenda kumdai?
Ukiulizwa sawa unataka alama tatu, shirikisho la soka mnalo limetoa maamuzi gani? Hiyo mechi walisimamiaje?
Wanakosa vya kujibu.
Waje tu watani, tawashauri.
Wacheze. Wacheze.
Waje wacheze mpira basi. Yanga ni klabu ya mpira, waje wacheze mpira basi.
Okay, shukrani.
Asante sana, nashukuru sana.